Gachagua aende nyumbani. Kama ulijua ulimwaga pombe ya mtu, ende kuombe msamaha na uchunge mdomo wako. Kama Kindiki umeingia, pia wewe chunga mdomo. Usikue mtu wa kuporomoka poromoka, na uheshimu watu watatu. Heshimu Raila Amolo Odinga, na uheshimu Ruto, na uheshimu Uhuru Kenyatta na mama yake yote, familia Kenyatta. Msikule mbuzi yao na msikate miti yao vile Gachagua alifanya. Mdomo wa Gachagua nimefanya Gachagua ameenda nyumbani. Kwa ufupi nasema hivi, ulimi ni mdogo sana, ni sehemu ndogo sana, lakini inaweza kuchoma sehemu kubwa dunia nzima. Kwa hivyo Gachagua, mdomo wako na ulimi wako nimefanya umeenda nyumbani. Ungekuwa unatii rais wako, ungekuwa unatii boss wako Uhuru Kenyatta, Ruto, au ungeenda nyumbani. Lakini wewe ukiongea unasema shares Mlima Kenya. Sasa ona saa hii umeenda nyumbani. Na sisi tunataka ni amani, amani, amani. Hata kama Kindiki ameenda nyumbani, wewe nenda bibi yako akupige, lakini msimhangaishe huyo Kindiki nini Gachagua. Wacha aenda pumzike. Mimi naweza kusema hivi, naona Wakenya wote wamefurahi wakihojiwa kwa redio, kila mtu amefurahi kwa Kindiki kwenda nyumbani, Gachagua kwenda nyumbani. Tangu lini sasa na Gachagua ameenda Kisumu? Akienda labda avutwe na kamba, anda shingo pande. Akikuja Coast huku ni shingo pande. Akienda Turkana ni shingo pande. Yeye anapigania nchi yake. Sisi tunataka maendeleo. Kindiki na Ruto, sasa hivi vita imeisha. Tunataka ajira. Watu saa hii wanaachana bibi na bwana, pesa hakuna, kazi hakuna. Saa hii tunataka maendeleo. Kindiki, shawishi Ruto mfanye maendeleo kila kona, msibague, msiseme hapana guza milima. Hata Wakikuyu wenyewe wamesema Gachagua alifanya vibaya kusema ati hapana guza mlima, na ni public figure wa Kenya nzima. Kwa hivyo saa hii tuko na furaha kama sisi kama Wakenya. Najua Kindiki atadeliver na atadeliver na atadeliver kongole. Na leo anapishwa na apishwe kabisa vizuri, na tuko na furaha kama bunge la wananchi Likoni na Mombasa nzima. Tunasema Kindiki, tunakuombea siku mwema, ufanye kazi vizuri, na mimi najua Ruto ataenda tena second term. Wengine wanasema ati Ruto ataenda first term. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ruto ataenda second term. Leo Kindiki anapishwa, tunafurahi na tunafurahi na tuko nyuma yenu kabisa. Tuko nyuma yenu, tutapongeza kama Wakenya. Asante.